Swali ninalomuuliza, siku moja kuna msikiti nilisali kama Ijumaa mbili zilizopita, ndo ulinisababisha nikatoa udhuru muda wote sijaja hapa kwa sababu ya msikiti huo. Niende kuhamasisha swadaka katika ule msikiti. Kipindi cha nyuma nilienda kusali, nikamkuta mtu mmoja anatawadha, ilikuwa sala ya alasiri, mbio mbio ataka kuwahi ile takbira, kwa sababu imamu aliita Allahu Akbar katika rukuu. Mimi nikaenda pale nikawahi kwa sababu nishamaliza. Yule bwana akawa anakuja mbio kweli kweli. Sasa sala hazikimbiliwi, na mimi nikasema nitamkumbusha baadaye. Alipokuja vile mbio bwana, alipofika pale akateleza. Alipoteleza kwenye sala akawachota mtama watu hawa, maamuma wa mbele na maamuma wa mbele, wote wamedondokea kifuani mwake. Na baada ya kudondoka kifuani mwake wanaendelea kufunga swala, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina, hivyo. Sasa pembeni hapa nilikuwa na mzee mtu mzima akakauka kucheka kweli kweli kwenye ile swala. Maliki yaumiddin, akacheka mpaka akaniharibia na mimi swala. Yule bwana alioteleza ni kijana mweusi mnene, anaongea Kiingereza hatari, ile slang anaongea kweli hatari. Na huyu kijana anadai alitokea Marekani. Sasa huyu kijana akawa pamoja na wahadhiri, na kijana huyu nilitizama katika TV ya Saimu Bwao nikamwona Sheikh Suleiman, kwa sababu Sheikh Suleiman tabia yake kukaribisha watu, yuko pamoja na Sheikh Suleiman akimuarifisha, akiongea dawa zake. Sasa yule kijana tumemtafuta kweli kweli, yuko ndani ya Uislamu wetu, juhudi inaendelea. Yuko wapi? Sheikh Suleimani atatuambia Muislamu mwenzetu yuko wapi. Salamu alaikum, karibu. Niwatengenezee mazingira mashehe waje kuzungumza. Jambo la tatu, kwa sababu mada ya leo imezungumza kusameheana, basi na nyinyi mnisamehe kwa sababu pia hotuba leo nimetawulisha na hakuwa mpango wangu. Nimekuja kwa muma, nilichelewa, kashuka gari nikachukua pikipiki, nikasema hotuba ya kwanza niisome Kiarabu, ya pili maneno matano wapi? Naona nakwenda tu nakwenda tu. Sasa cha tatu, kule nyumbani kuna msikiti mmoja kwa harakati unaitwa Masjid Haqa wa Kiansar. Mara nyingi nasalia alfajiri pale. Siku moja nikapita pale nikasalisha. Baada ya kusalisha, wakaniomba nitoe kilima kama siku nne tano zilizopita, ndani ya masiku 10 haya. Wakati nazungumza pale, ikanijia fikra tu nikazungumza kusameheana pale, lakini nilizungumza zaidi kuliko hapa. Basi tokea siku ile ile nilipozungumza, imamu wa pale wa Kiansari akanambia, maneno muhimu sana haya, umeongea vitu vya hatari. Nikasema mpaka Ansari kasema vya hatari, hii ni hutuba ya takwa Ijumaa. Sasa msije mkasema mbona leo kaja na mada ya kusameheana. Sijaianza leo, na wala hakuna kilichokwazika wala hakuna tatizo lolote. Nilihisi tu pengine mtapata faida inshallah, na kwa sababu maisha hayo tunayahusu, tunayaishi maisha hayo. Kwa hiyo narudia tena, kuja kwangu kuchelewa, naongea taratibu, lakini kama haraka haraka vipi? Hakuna vipi, imetokea tu na hata haijatokea vile nilivyotaka, lakini tulichokikamata basi ndio hicho hicho, tusameheaneni insha Allah, hasa huko majumbani huko. Pointi ya nne, hatujaambiwa sisi tuwaheshimu matajiri kwa sababu ya zile pesa zao, wala hatujaambiwa tuwadharau, ila tumetaklifishwa, na hii ni sharafa kwetu, tumeambiwa tuwaheshimu wanawazuoni. Hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashekhe huheshimiwa. Waarabu wanasema yuqasaru almaru baina asgharain, hadha allisan walqalb. Mtu hupimwa kwa vinyama vidogo viwili, huyu ndio tunamuita ni mtu mzima. Uislamu hautizami wewe mnene, umekula chumvi nyingi, ulimi wako na moyo wako una hofu kiasi gani na Allah na una maarifa kiasi gani. Kwa hiyo mtu hata kama anatuzidi sisi umri, tukiona Allah amempa maarifa, ni juu yetu sisi kumheshimu, kwa sababu laula ulama, ingekuwa si wanawazuoni, basi watu wangekuwa kama wanyama tu. Sasa leo Ijumaa ya leo ni Ijumaa adhimu sana katika zama zetu hizi. Nimekuja na wanawachuoni wawili na nyinyi mnawajua. Nasoma shekhe wa wasiwasi. Basi kupitia jambo hili ya rate, labda tumechelewa kuwaarifisha, lakini hata misikiti mingine ingekuja kuswali pamoja na sisi kuwatizama. Harakati zao ni kubwa kabisa. Sisi ikramu yetu ni kuwaenzi, na kuwaenzi ni kuwapa fursa kama hizi waseme na watu tuwasikilize, lakini pia kuwajua. Wakati mimi niko upande wa kushoto, nilishuhudia wale mapasta na mapadri namna wanavyotukuzwa, nikiwepo miongoni mwao mimi. Kwa bahati mbaya nishawahi kulamba mate ya padiri. Tulikuwa tunawaona kama waungu watu. Mzungu katema mate, tukasema labda yatakuwa na tofauti, kama hayana tofauti tutapata baraka kubwa. Tulikuwa tunatetemekea kuliko maelezo. Mimi nimekulia Tanga na nilianza kusoma kule Tanga. Baada ya kusoma nikakuta heshima ya hali ya juu zaidi kwa mashehe waliokuwepo Tanga. Ule utwarika umejaa sana sana kweli kweli, mashehe wanaheshimiwa kule Tanga, waweza wewe hata ukauawa kwa sababu ya shekhe. Mashehe akishasema ndo kishasema. Na Dar es Salaam pia mashehe wanaheshimiwa, lakini nafikiri hawazidii kule. Kuna tawadhu ukitizama na hiyo Mombasa na Zanzibari vile vile, na ndo machimbuko ya elimu hayo, ndo machimbuko ya elimu hayo kabisa. Ndio maana mashehe wetu kule, kuna baadhi ya watu walipata suhuba tu na mashehe, hawakusoma na wakaupata ule ushehe kwa baraka zao. Na mashehe walikuwa wanawapa watu ijaza ambazo ijaza za leo ukizitoa hatari. Mashehe wa kule Tanga walibadilishana elimu. Anatoka Shekhe Suleiman anakuja kwa Sheikh Juma. Akija kwa Sheikh Juma anaambia Sheikh Juma, nataka hichi kitabu cha Risalatul Jamia tusome. Kinafunguliwa kitabu kama kile, anasoma anasoma anasoma, kisha Sheikh Juma anaambia Sheikh Suleiman, umepita vizuri sana, ila hapa bwana kuna maneno ya bwana mkubwa fulani hapa, anamuongezea yale maneno. Kesho Sheikh Juma anaenda na risala tano, anakuja kwa Sheikh Suleimani, ambia bwana, nimekuja kutwalii. Haya, soma. Anasoma anasoma, anaambia umesoma vizuri sana, ila hapa kuna maneno ya bwana mkubwa, anayaongeza. Lakini pia wanafunzi wao, sababu kule kwetu ilikuwa watu wanasoma chini ya mti, kwa hiyo ilikuwa zinapatikana ijaza. Wanasema mwanafunzi mmoja, shekhe akamwambia jana usiku, haya, kesho ujitahidi kurauka uje soma. Akaenda asubuhi kusoma, ile anafika kusoma shekhe hayupo. Shekhe kaenda Zanzibar, anamkuta mkewe shekhe, Na mara nyingine mashekhe wetu akaoa mwanafunzi wake, mara nyingine yule aliolewa, wewe mwanafunzi ni mkubwa kuliko mke wa shekhe, lakini unamuita mama. Baada ya pale, mama, shekhe yuko wapi? Ambie hajakuaga, kaenda Zanzibari. Ambie haja naambia, kanaambia tuje soma, si shekhe kaghafilika. Na wazee wa kule kadri umri unavyozidi kusogea ndio wanazidi kuwa na kumbukumbu zaidi. Akaambia basi shekhe kasafiri. Haya basi mama nitakuja. Ambia njoo kwanza, emka hapa upate chai. Mama basi emka hapa, mbona unaniita mama mama? Kwani mimi mama yako kweli bwana? Mimi nawe sinalingana tu. Shekhe si unamuona babu? Ah, astaghfirullah alazim, utakalaniwe mimi. Mara anamtia yule mwanafunzi kwenye majaribu, majaribu, majaribu. Mara yule mwanafunzi anakimbia kwa sababu kumuogopa shekhe. Kuna shekhe mmoja ambaye ni mwanafunzi wa shekhe wetu Abdurrahman, wanachuoni wetu upande wa Temeke, Sheikh Abdurrahman anaitwa Sheikh Nasoro Kombo. Alinsimulia, ni mtu wa Zanzibar. Anasema kule Zanzibari kuna mtu mmoja alicheza na mke wa shekhe. Yule shekhe akamwapiza yule kijana, akawa kila siku anapata hedhi, kila siku anapata hedhi. Mashekhe hao. Sasa shekhe huyu kijana kaogopa, alivyoogopa kaenda kule posta, kaondoka kabisa katika mji. Basi kule posta alivyofika, mara anamuona shekhe anashuka kwenye jahazi. Ah, kaogopa, kumbe shekhe atashukia huko. Shekhe akamwambia, haya vipi, mbona umekuja kukaa huko na wewe kwenu ni Ilala huko? Ambia, ah, shekhe nilikuja tu. Ambia hujaja tu, kuna jambo na wallahi nitalijua. Wewe kuna jambo wallahi nitalijua. Sasa yule anasema mashekhe hao wanajua mbali, inabidi mwenyewe afunguke. Shekhe bwana, sio nia yangu, mama kanifanya hivi kanifanya hivi, nikaona siku imeharibika, nikawa nimekimbilia huko. Sawa eh? Lakini sijafanya, hofu ile kajichoresha mwenyewe. Shekhe akamwambiaje? Simlaumu mama yako na uendelee kumheshimu mama yako. Mama yako hayo aliyoyafanya mimi nilimtuma. Sasa kwa maana hiyo mimi ndo nimekupa ijaza, sasa wewe unafaa kuwa shekhe. Ni mashehe wa zamani. Shehe wa leo usijaribu, usijaribu ijaza kama hizi, usijaribu. Inshallah, baada ya kutengeneza barabara kama hii, nimeonja tu Shehe Haji karibu. Kisha baada ya hapo Shehe Haji Upepo anakuja mbele yetu, maarufu haarifishwi, maarufu haarifishwi, mwenyewe kashajiarifisha. Shehe Haji juhudi yake ni kubwa, mashaallah. Hizo nahau zinavyopita huko kwenye mitandao, nani na nani anamfahamu Shehe Haji? Mkono juu. Haji Upepo, amwangalie mitandao, shekhe kule, shekhe kule, shekhe kule. Naam, basi leo tunaye live bila chenga, atatupa maneno machache kwa sababu leo atakuwa na safari ya kurudi Zanzibari, vyombo visiishe. Kisha baada ya hapo atakuja Sheikh Shafii Basalim. Tumefahamiana vizuri eh? Kama utaapa mfano wa mitume utasema kuna Nabii Musa na Nabii Allahi Haruna alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Sheikh Haji karibu, Mwananyamala, imamu wetu Sheikh Suleiman na Sheikh Juma na wazee msikitini ni watu wana mahaba na kheri, na huu msikiti ni msikiti wa harakati, ni msikiti wa watu wa harakati. Tunaye shekhe wetu Sheikh Suleiman, ni shekhe ambaye ana mapenzi na wasemaji. Kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh Saimu Bwao, sasa hivi yuko Maka kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniunganisha na Sheikh Suleiman, na Sheikh Suleiman alipoambiwa tu hakutaka kuchuja, mlete bwana, yuko wapi? Kisha baada ya hapo Sheikh Suleimani akanikaribisha Mtambani.
Nikifika pale naona nyomi ya hatari. Huyu bwana Allah.